Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tusikilize na tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, ikiwa leo ni tarehe 11 Machi. Chini ya msalaba ndipo mdhambi anayetubu hupata faraja, ndipo roho iliyo katika mahangaiko hupata ujasiri, ambapo roho iliyotakatifuzwa tayari hupata huruma ya upendo. Chini ya msalaba ndipo mdhambi anayetubu hupata faraja, ndipo roho iliyo katika mahangaiko hupata ujasiri, ambapo roho iliyotakatifuzwa tayari hupata huruma ya upendo. Ndugu zangu, Mtakatifu Gaspari anatuelekeza mahali pa ajabu, msalaba. Kwa wengi msalaba ni alama ya mateso tu, lakini kwa Mkristo msalaba ni chanzo cha faraja, ujasiri na huruma. Kristo Yesu Bwana wetu anatualika vyema kabisa anaposema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Wito huu wa kipekee unaonyesha upendo wa kibaba usio na kifani wa Kristo kutupumzisha na maswahibu yetu na mizigo yetu ya dhambi, na ni wa kuitikiwa kwa nguvu zote. Tafakari zaidi kuhusu msalaba kwa namna ambavyo Mtakatifu Gaspari anatuelekeza hivi leo. Kwanza, msalaba ni mahali ambapo mdhambi anayetubu hupata faraja. Hebu tukumbuke mnyang'anyi aliyekuwa msalabani karibu na Yesu. Yesu alimwambia, amini nakwambia leo utakuwa pamoja nami paradiso. Rejea Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 43. Hii ni ahadi ya faraja kwa kila mtu anayetubu na kumgeukia Kristo. Pili, msalaba ni mahali ambapo roho iliyo katika mahangaiko hupata ujasiri. Wakati tunapotazama msalaba, tunaona ni kiasi gani Mungu alitupenda. Paulo alisema Mungu anaonyesha upendo wake kwetu ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Upendo huu unatupa ujasiri kwamba hatuwezi kukosa kitu chochote. Tatu, msalaba ni mahali ambapo roho iliyotakatifuzwa tayari hupata huruma ya upendo. Hata wale ambao wameshafika ngazi ya juu za utakatifu wanahitaji kurejea msalaba. Kanisa Katoliki inatufundisha kwamba msalaba ni dhabihu pekee ya Kristo ambaye ni mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 613. Kila wakati tunapotazama msalaba katika nyumba zetu, kanisani au hata mikono yetu, tunapaswa kukumbuka hapa ndipo furaha, faraja na upendo wa Mungu unavyowaka moto usiozimika milele. Leo kila mmoja wetu amwombe Bwana Yesu akisema, Bwana Yesu, chini ya msalaba wako ninaleta mizigo yangu yote, dhambi zangu, huzuni zangu na mahangaiko yangu, na kuomba unipe faraja, ujasiri na huruma ya upendo wako. Nifanye daima kutazama msalaba na kuona upendo wako mkuu. Amina. Leo tafakari hii ni mimi Patrick Robert Mamseri wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka nyumba ya malezi ya Mwenye Heri Yohane Merlini, Miyuji, Dodoma.